Okay, karibu tena. Kama nilivyokuahidi nitakuonyesha ni vitu gani ambavyo tunaenda kuvibadilisha siku ya leo. Leo hii nimeshikilia chupa kama hizi unavyoziona. Hizi ni chupa za Dompo, I think. Yes, za Dompo. Kuna nyingine za wine, kuna za champagne. Nafikiri kuna chupa tofauti tofauti zingine za champagne. Kwa hivi ni vitu ambavyo tunakwenda sasa kuweza kuvibadilisha kuwa fursa ya biashara. Okay, katika chupa hizi kuna rangi ambayo tunaitumia sisi kuweza kubadilisha rangi ya hizi chupa. Kwa mfano unaona ziko chafu kama hivi, tunaziosha, tunakuangua, karatasi zote tunazitoa, lakini pia kuna rangi maalum ambayo tunazitumia sisi kuweza kuspray kwenye chupa hizi na kuonekana katika mvuto mzuri sana kama ambavyo nitakuonyesha hapa dakika 0. Kuna chupa ambazo tayari tumeshazitengeneza na zinaonekana zina mvuto mkubwa mkubwa sana na utaweza kuona. Chupa zenyewe ndo kama hizi. Hizo ndo chupa ambazo ulikuwa unaziangalia chafu kabisa, lakini tumeweza kuzibadilisha, zimekuwa chupa zenye mvuto mkubwa sana. Hizi ni chupa za Dompo, lakini pia tuna chupa nyingine ya champagne kama unavyoona tumezibadilisha, zimekuwa na rangi nzuri sana. So unaweza ukaweka kwenye meza, ukaweza kupamba sebuleni kwako, ofisini kwako, au sehemu nyingine ambapo unaona inavutia, ukaweza kuweka chupa hizi na zikapendeza zaidi. Wengine huwa wanakwenda mbali zaidi, wanachomeka maua katika chupa hizi, zinaonekana zenye mvuto mzuri mzuri sana. So na leo hii nitakwenda kukufundisha hatua kwa hatua ni jinsi gani utaweza kutengeneza chupa za namna hii, kuweza kuzibadilisha rangi, na nitakuonyesha ni rangi gani ambazo zinatumika kuweza kupata bidhaa nzuri kama hii. So ambatana na mimi hatua kwa hatua niweze kukuonyesha ni vitu gani ambavyo tunavifanya kuweza kubadilisha chupa kuwa katika mfumo au katika mvuto wa namna hii. So asante sana, karibu sana katika darasa letu linaloendelea mtandaoni, na naamini utafaidika sana sana. Karibu sana, jina langu ni Pius Justus Mliye. Okay, kabla sijakuonyesha tunafanyaje hatua kwa hatua, jinsi tunavyo spray rangi kwenye chupa zetu, nitakwenda kukuonyesha ni rangi gani ambazo tunaweza kuzitumia kwa siku ya leo. Tuna rangi hizi, hii ni black, lakini pia tuna rangi ya blue, lakini pia tuna rangi ya silver. Rangi hizi zipo za aina nyingi, sio hizi tu. Kuna rangi nyekundu, kuna kahawia, kuna njano, kuna pinki, kuna kila aina ya rangi, kuna gold na vitu kama hivyo. Ni wewe mwenyewe utaamua tuchukue rangi ya namna gani ambayo itaweza kukupendeza. Kwa hiyo sisi tutakwenda kutumia leo naomba nitumie silver siku ya leo uweze kuona chupa yetu inavyobadilika rangi na kuonekana yenye mvuto mkubwa mkubwa sana. So utaambatana na mimi, nitaweza kuonyesha kamera sehemu ambayo tunafanyia. Kumbuka fanyia kazi hii nje ambapo kuna upepo wa kutosha, ili kwa sababu rangi hizi zina harufu zisiweze kuweza kukudhuru au zisiweze kudhuru watoto ndani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumia rangi hizo ukiwa nje sehemu ambayo ina hewa kabisa na uweze kuspray kwenye chupa zako. So ambatana na mimi tuweze kuona hatua kwa hatua. Okay, ndugu mtazamaji, karibu sasa tunaanza kuspray, na hii ni chupa yetu ambayo tunataka kuspray siku ya leo. Ni chupa ya wine, tunaiweka, tumeisafisha vizuri kabisa. Kwa hiyo tunaanza kuspray rangi ili iweze kubadilika na kuwa yenye rangi ya kuvutia kabisa, rangi ya silver leo tumesema tunatumia, na utaweza kuona jinsi gani ambavyo inabadilika rangi. Kwa kitu cha kwanza kabisa, hakikisha una shake rangi yako vizuri kabisa, kisha unafungua, una spray. Kwa hiyo ni kama ile dawa ya mbu, lakini hii ni rangi. Kwa hiyo tutaanza mara moja, utaangalia jinsi gani ninavyofanya. Kwa utaenda distance fulani hivi ili uanze kuspray kama unavyoona. Okay, ndugu mtazamaji, kama unavyoona tayari kazi yetu tumemaliza. Ni kitendo cha dakika moja, sekunde kadhaa, 30 mpaka dakika moja tumemaliza chupa yetu. Kwa tutaiacha hapo, itaweza kukauka na kuweza kushika ile rangi vizuri kwenye chupa, na baada ya hapo itakuwa tayari kwenda sokoni au kutumia katika matumizi ya kawaida. So asante sana, nikutakie utekelezaji mwema wa kazi hii, lakini pia nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine vyote vinavyoendelea kupitia channel yetu ya YouTube ya Pius Justus. Lakini pia kama upo darasani kwetu hapa, endelea kuwepo katika darasa letu tuweze kubadilishana mawazo na hatimaye tuweze kutengeneza biashara ambazo tutakuwa na tija kwenye maisha yetu. So asante sana, nikutakie siku njema. Mimi ni mwalimu wako Pius Justus Mliye.
Chao.